Assalamu alaikum, natumai mko tayari kwa somo letu la leo la Kiswahili. Basi kumbuka somo hili ni elimu ya watu wazima. Kwenye elimu ya watu wazima nimeweza kuandalia somo la sarufi. Leo tutasoma somo la sarufi. Kwenye sarufi basi tutaweza kujifunza matumizi ya katika. Tuna neno katika. Je, neno katika hutumika vipi? Basi leo tutajifunza namna ya kutumia neno katika ama neno katika hutumika vipi. Katika ni kihusishi ambacho hutumiwa kuonyesha uhusiano wa kitu kingine kwa kuleta wazo la kwanza. Katika huonyesha kuwa ndani ya mahali. Ya kwanza, katika hutumika kuonyesha kuwa ni ndani ya mahali. Ya pili, katika hutumika kuonyesha kuwa katika hali fulani, kuwa katika hali fulani. Kwa hivyo katika hutuelezea kwamba kuna kitu ama kuna watu ndani ya mahali, na vile vile inatueleza kuwa kuna kitu ama mtu yuko katika hali fulani. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano. Mifano hii kwenye mifano ambayo tutapata ya kwanza itakuwa inaonyesha kuwa ndani ya mahali. Kuwa ndani ya mahali. Kwa hivyo tutapata mifano ya sentensi ambazo zimetumia neno katika kuonyesha kuwa ni ndani ya mahali. Basi tukianza na mfano wetu wa kwanza ama sentensi ya kwanza pale, nyoka ameingia katika shimo. Nyoka ameingia katika shimo. Maanake ni kwamba ameingia ndani ya shimo. Nyoka ameingia katika shimo. Huo ni mfano wa kwanza, inatueleza kwamba nyoka ameingia ndani ya shimo. Kwa hivyo waweza sema nyoka ameingia katika shimo. Kisha tuna mfano wa pili, tupate mfano wetu wa pili kwenye sentensi. Virusi vya korona vilipatikana katika damu yake. Virusi vya korona vilipatikana katika damu yake. Maanake ni kwamba vilipatikana ndani ya damu yake. Virusi vya korona vilipatikana katika damu yake. Virusi vya korona vilipatikana katika damu yake. Maanake ni kwamba vilipatikana ndani ya damu yake. Kisha tupate mfano mwingine wa sentensi. Mgeni mheshimiwa alipoingia katika darasa letu, tulitulia tuli. Mgeni mheshimiwa alipoingia katika darasani mwetu, tulitulia tuli. Mgeni mheshimiwa alipoingia katika darasa letu, koma, tulitulia tuli. Mgeni mheshimiwa alipoingia katika darasa letu, tulitulia tuli. Maanake ni kwamba aliingia ndani ya darasa. Mfano unaofuata ni kwamba katika darasa letu wanafunzi husoma kwa bidii. Katika darasa letu wanafunzi husoma kwa bidii.
Katika darasa letu wanafunzi husoma kwa bidii. Maanake ni kwamba ndani ya darasa letu utawapata wanafunzi ambao husoma kwa bidii kweli. Kisha tupate mfano wa pili kwenye matumizi ya katika. Kumbuka ya kwanza tulieleza kwamba katika hutumika kuonyesha ndani ya mahali, na ya pili kuonyesha kuwa ndani ya mahali, na ya pili huonyesha kuwa hali fulani, kuonyesha kuwa katika ni hali fulani, kuonyesha kuwa katika hali fulani. Kwa hivyo tutapata mifano ya sentensi inayoashiria kwamba neno katika linaonyesha kuwa katika hali fulani. Na tukianza na mfano wetu wa kwanza, mgonjwa yule yuko katika hatari. Mgonjwa yule yuko katika hatari. Sentensi ile inaonyesha kwamba kuna hali fulani. Kwa hivyo mgonjwa yule hali yake ni hali ya hatari. Mgonjwa yule yuko katika hatari. Mfano wa pili kwenye sentensi, katika kuruka alijikwaa akaanguka chini. Katika kuruka alijikwaa akaanguka chini. Katika kuruka alijikwaa akaanguka chini. Sentensi ile imetuelezwa kwamba kuna hali fulani ambayo ilimlazimu yule kuanguka, ni katika hali ya kuruka. Kisha tuna mfano mwingine pale, katika kumwelezea makosa yake. Katika kumwelezea makosa yake ndipo alipokasirishwa. Katika kumwelezea makosa yake ndipo alikasirishwa. Katika kumwelezea makosa yake ndipo alipokasirishwa. Kwa hivyo alikasirishwa katika hali ambayo ni ya kuelezewa na makosa yake. Kisha tuna mfano mwingine kwenye sentensi ya kutueleza kwamba katika huonyesha hali fulani. Mwalimu alikuwa katika hali ya furaha alipoingia darasani. Mwalimu alikuwa katika hali ya furaha alipoingia darasani. Sentensi ile inatueleza hali ambayo mwalimu alikuwa ndani wakati ambapo aliingia pale darasani. Kwa hivyo alikuwa katika hali ya furaha. Kwa hivyo kufikia pale, natumai tumeweza kuelewa namna ya kutumia neno katika. La kwanza ni kwamba katika huonyesha kuwa ni ndani ya kitu ama ndani ya mahali, na vile vile katika waweza tumia kuonyesha kuwa na hali fulani. Kwa hivyo ni wakati ambapo nasi tutaweza kulifanya zoezi letu la leo, na kwenye zoezi la leo tutatunga sentensi. Sentensi hizi tatu zitaeleza kuwa katika mahali, na sentensi tatu zitakazofuata zitaonyesha kuwa katika hali fulani. Basi baada ya kulifahamu somo lile, utatunga sentensi sahihi ukitumia katika. Ya kwanza, tumia kuonyesha ndani ya mahali, sentensi tatu sahihi. Kisha ba, kuwa katika hali fulani, Vilevile sentensi zifuatazo tatu. Na basi baada ya kutunga sentensi hizi, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza sarufi kwenye matumizi ya neno katika. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.